Watu wengi ambao pia wanahoji ni kama wanataka sisi tufanane nao ufukara. Yaani mtu anakwambia Yanga hawezi kuwa na bilioni 100. Mbona sisi tuna bilioni 20? Usiforce tufanane. Yaani watu wanalazimisha tufanane kwenye ufukara, haiwezekani. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu waandishi, sitaki kuiweka hii iwe mada leo, tuifungue watu waanze kuchambua, sitaki. Nataka nyie mfanye jukumu lenu, tafuteni watu sahihi. Sisi kama club tumesha communicate thamani yetu sokoni, value ya Yanga ni 100 billion. Na jana nimegundua kitu kweli bwana, ukishakuwa na hela hautaki kujieleza sana. Yaani machawa wataibuka tu kuelezea. Nimeona jana kundi kubwa la watu wanaposti, bilioni 100, wanakwambia utajiri una raha bwana. Naonaga tu watu wenye hela wanakuwa na watu wengi nyuma. Yanga sasa hivi toka jana mpaka leo tumekuwa na kundi kubwa la watu wanaojadili hela zetu. Automatic tu hatujawafanya lolote, lakini basi tu ndo tushakuwa na hela tena, thamani ishakuwa kubwa. Tumeongeza kundi kubwa la watu ambao sasa hawa ni kama machawa wetu nyuma huko. Wewe kwaje hapa wewe? Jamani, hii club ni kubwa. Unafanya comparison si una club gani? Young Africans ni club kubwa Afrika. Hii club ni kubwa. Sio kwa sababu unaona makao makuu yako Jangwani pale, mnaona ni kitu chepesi. Young Africans ni club kubwa Afrika. Club kubwa. Na kuna mtu mmoja akanitumia message akasema hata bilioni 100 kama ilikuwa haitoshi hivi, itakuwa ifika hata bilioni 300, 500. Hii club kubwa. Hii club sio tu ya kukaa tu kwenye redio ukachambua thamani yake wepesi wepesi. Hii ni club kubwa. Na hata sasa hivi nimetoka kuambia wenzenu asubuhi, automatic kama Yanga inakuwa na thamani ya 100 billion, hata viongozi wake thamani yetu ni kubwa. Thamani ya msemaji wa Yanga sasa hivi imepanda. Thamani ya msemaji wa Yanga imepanda kubwa, iko juu kweli kweli yani. Inaweza kufikia thamani ya msemaji wa Yanga kafika 20 billion. Inaweza kufika. Mtu akawa na shughuli yake anataka msemaji wa Yanga ahudhurie, ajue value yake ni kubwa. Huwezi ukafananisha na wasemaji wadogo wadogo, sijui kina Masanza, sijui chukuchuku. There is no way msemaji mwenye thamani ya klabu ya 100 billion akafanana nao watu. Wamenialika leo KMC pale kwenye CECAFA au Singida, sijui saa 7 anacheza mechi. Muda wa kuswali wanatwanga pale. 100 billion msemaji wake siwezi kuwa tu mtu mwepesi mwepesi yani. Wamenipa ushauri viongozi. Sasa hivi na mimi kidogo nibadilike. Thamani itakuwa kubwa. Thamani itakuwa kubwa ndugu zanguni. Kwenye vipindi kunialika huko inabidi mbadilishe setup. Iwe tofauti. Sio kubagua thamani kaka, unaona thamani. Mkimwalika chukuchuku mnaweza wa kiti cha kawaida kaka. Akija msemaji wa Yanga mnatafuta different style. Kiti cha tofauti akae msemaji wa Yanga kuzungumza. You're talking about 100 billion bwana Pablo. 100 billion.